Siku ya furaha kwa Tanzania kwa ujumla wake, Mtwara ikiwa kitovu tu cha tukio hili. Kama tunavyofahamu, tulianza na uwekezaji wa kuuisha bandari, wenyewe ni mashuhuda hapa. Uwekezaji huu umekuwa na mafanikio makubwa kwa maana ya kuongeza uwezo wa bandari ya Mtwara. Kwa taarifa zilizopo, bandari itaweza kuhudumia mzigo karibia tani milioni 1 kwa mwaka. Lakini kama haitoshi, kazi imeanza. Tutapata shehena ya mafuta kwa bandari ya Mtwara takriban lita milioni 6 kila mwezi. Kusafisha makaa ya mawe sasa hivi kwenda India na nchi nyingine takriban tani 30,000 mpaka 50,000 kila mwezi. Nafahamu simenti na kwenda Komoro kama ilivyosemwa na Zanzibar takriban tani 6,000 mpaka tani 10,000 kwa mwezi. Lakini makubaliano haya yaliyofanyika leo yanakwenda kufungua wigo mpana wa ufanyaji biashara katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa kweli nimesimama hapa hali ya kwanza kuwapongeza sana Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania kwa kufikia hatua hiyo ya kuingia makubaliano na taasisi ya Dangote. Hongereni sana Mamlaka ya Bandari Tanzania. Na haya yamethibitishwa na mtendaji mkuu wa Dangote kwamba imekuwa taasisi ya kwanza ya serikali katika taasisi nyingi ambazo wanafanya nazo maongezi kufikia nao makubaliano ya kibiashara ili kufanikisha ajenda yao ya kutoa huduma bora ya bidhaa ya simenti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nje ya Tanzania. Niwashukuru sana TPA. Nimalizie kwa mara nyingine kuwatakia heri Dangote Tanzania, kuwatakia heri Mamlaka ya Bandari Tanzania. Tunaona mnavyofanya kazi, na kupitia bandari hii ya Mtwara, uongozi wa mkoa wa Mtwara itaendelea kushirikiana na uongozi wa bandari Mtwara na uongozi wa bandari Tanzania kuhakikisha kwamba ufanisi wa bandari unaendelea kuwa mkubwa zaidi leo kuliko ulivyokuwa jana, na bandari inatoa mchango mkubwa kwa maendeleo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wote tunajua kwamba Dangote ni kati ya wateja wakubwa kabisa katika mkoa wa Mtwara na hususan katika bandari ya Mtwara. Lakini lengo letu kama mamlaka ya usimamizi wa bandari tulikuwa tunajadili kuona namna gani tutaweza kupitisha shehena nyingi zaidi ya Dangote katika bandari hii ya Mtwara ili iweze kuwa bize na kuhudumia shehena nyingi zaidi.
I'm glad to say that this is one of the expected outcomes because there are multilateral discussions going on with various agencies of government. And I'm glad to say that TPA has taken the lead, being the first one to execute a mandate of this. I will say that I'll call this the first phase of our collaboration with TPA. I believe that many other phases are coming. For instance, we would like to be transporting cement by barges to Tanzania, I mean to Dar es Salaam, and I believe next phase will be how to use the barges at Tanga to carry out this exercise. I believe that one should come to pass very soon.